Mtazamaji, kwingineko sasa ni kupeleke mahakamani. Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi inatarajia kutoa hukumu ya kuiruhusu serikali kuendesha shughuli ya bomoabomoa kwenye makazi ya mabondeni au kuzuia kuendelea kuendesha shughuli hiyo Januari 5 mwaka huu. Kesi hiyo ya kupinga kubomolewa kwa wakazi hao bila kupatiwa makazi mengine salama imefunguliwa kwa hati ya dharura na mbunge wa Kinondoni Maulidi Mtulia chini ya wakili wake Abubakar Salim, huku serikali ikiendelea na operesheni ya kuweka alama za X kwenye nyumba zaidi ya 3,000. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika Mahakama Kuu kitengo cha ardhi iliyopo katikati ya jiji la Dar es Salaam ambapo umati wa wananchi wa mabondeni kwenye manispaa ya Kinondoni umekusanyika ili kupata hatima ya makazi yao. Katika kesi hiyo kunaibuka mabishano ya kisheria baina ya wakili wa upande wa serikali Gabriel Maleta anaiomba serikali kutupilia mbali maombi hayo ya dharura kutokana na kushindwa kukidhi vigezo, ikiwa ni pamoja na hati yake kutobainisha walengwa, jambo linalopingwa na wakili wa waleta maombi. Katika pingamizi lake, wakili Salimu amedai kuwa lazima mahakama iwalinde wateja wake kutokana na kukimbilia kwenye sheria ili iwatendee haki.
Baada ya kusikiliza pande zote mbili, mahakama chini ya Mheshimiwa Jaji Kente anasema kwamba atatoa maamuzi kesho saa 5 asubuhi.
Jaji Panterine Kente ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 5 mwaka huu saa 5 asubuhi. Wakati haya yakiendelea huko mahakamani, zaidi ya nyumba 3,000 jijini Dar es Salaam zimewekewa alama za X tayari kwa kubomolewa. Ubomozi wa nyumba hizo umekuja ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi la kutaka kuwaondoa wakazi waliovamia maeneo hatarishi wazi na mabondeni. Kufuatia uwekaji wa alama hizo, Star TV inazungumza na baadhi ya waathirika.
Kwa sababu sisi hili eneo letu lilishaainishwa kuwa sisi ambapo tuko huko juu tuko kwenye makazi salama, na ndio tukapatiwa leseni za makazi ambazo tunalipia kila mwaka. Tumepatiwa toka mwaka 2000 nadhani. Na
Mimi nipo juu kabisa, ndio tunawaangalia wenzetu, pengine wanatoka huko kipindi kile cha masika wanahamia kwetu, tunapokea, wanakuja na majiko huko, matandiko yameorwana, haya tujibania papa. Siku mbili yakipita ndio wanarudi kwao.
Toka nyuma ni makosa yao wenyewe, sababu wangekuwa wanajua kwamba hapa ni sehemu hatarishi, toka naanza mpaka naanza kujenga mpaka naanza kujenga, wao walikuwa wapi? Na serikali za mitaa wanatutambua.
Serikali naomba iangalie, kwa sababu itakuwa itavunja nyumba nyingine kimakosa, kwa sababu sisi ndio tunatekeleza amri za serikali, lakini nataka wafanye kitu ambacho cha haki.
Operesheni ya bomoabomoa ilianza jijini Dar es Salaam mwishoni mwa mwaka jana, ambapo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na Baraza la Mazingira Tanzania NEMC linatekeleza.